Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya kumtafuta Yesu Kristo, lakini pia kuishi maisha matakatifu ambayo yatakuletea mambo makubwa kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe jambo hili kwamba usifanye makosa ukiwa kwenye miaka ya 40 na kupanda juu, au ukiwa umeenda kiumri. Jitahidi makosa yako yafanye mapema. Usije ukafanya makosa kwenye miaka ya 40 kupanda juu kama ya mtu mwenye miaka 15. Ukifuatilia na utashangaa kwamba watu wengi wanafanya makosa ambayo wangeyafanya kabisa wakiwa na miaka 15, wanakuja kuyafanya wakiwa na miaka 40. Nikiwa na maana gani? Unashangaa una miaka 40 lakini haujaanza kumkiri Kristo na kumwamini. Unashangaa umri umesha kwenda lakini bado hujaanza kutengeneza njia za kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Bora mapema fanya makosa, fanya utundu wote unaowezekana. Alafu ukishakuwa usirudie yale makosa, tengeneza na Yesu, tengeneza na Mungu, anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu, sababu unakokuwa unaelekea kwenye kipindi cha hatima ya mwisho ya uhai wako au wa maisha yako. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu kwamba umeijua kweli alafu bado unaishi gizani, na wakati unaenda unakoelekea ukujui. Watu wengi huwa na washangaa kwamba unashangaa ni mtu umeshazeeka lakini bado unategemea kwenda kwa waganga, bado hujamchukua na hujampokea Yesu Kristo, bado hujatengeneza ya Yesu. Lazima ifikie hatua uanze kusoma alama za nyakati mapema. Unajua, pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Unapokuwa na maono ukajua kwamba maisha yangu ya hapa duniani ni sehemu ya kupita, hauwezi ukaendelea kufanya makosa umeshazeeka au umeshafika umri fulani alafu bado unaishi maisha yasiyopendeza. Mimi ninachokushauri, anza kutengeneza maisha yako, usipuuze, ili usije ukaishi maisha ambayo utakuja kujuta maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.